Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa figo duniani, katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na katibu mkuu wa wizara hiyo, Bibi Fatma Mabrouk, amesema wizara itaendelea kuwajengea uwezo wa kiutendaji na kitaaluma kwa wafanyakazi wa hospitali hiyo sambamba na kuimarisha majengo katika kitengo cha huduma ya figo ili lengo la utoaji wa huduma bora lifikiwe.
Mnazi Mmoja ni taasisi kubwa sana ambayo ina uwezo wa kujiendesha wenyewe. Tutengeneze training plan yetu, mahitaji yenu yaleta wizarani.
Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Marijani Msafiri, amesema ili jamii ibaki salama dhidi ya maradhi hayo ni vyema kulipa kipaumbele suala la kufanya mazoezi na kuachana na matumizi ya vileo, kwani ni miongoni mwa chanzo kikuu cha ugonjwa huo.
Haya maradhi tunaweza tukayazuia, japo tusisahau kwamba baadhi ya maradhi kama shinikizo la damu na kisukari yanarithishwa vile vile.
Daktari bingwa wa magonjwa ya figo Dr. Mariam Hamad amebainisha kuwa bado kuna ongezeko la wagonjwa wa figo ambapo kila watu 10 wanaofanyiwa uchunguzi mtu mmoja hugundulika na tatizo la figo. Licha ya hayo, nimefika katika kitengo cha kusafisha figo katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kusudi la kufika hapa ni kutaka kupata maoni ya wagonjwa wanaopata huduma katika kitengo hichi. Je, wanaizungumziaje?
Wengine hatukujishtukizia, lakini tatizo langu mimi, kwa mfano mimi tatizo langu mimi ilikuwa ni sukari, yani sukari ndio iliyonisababisha nikapata hii habari ya kufeli kwa figo.
Vizuri na manesi wetu wanatusaidia, alhamdulillah, tunashukuru sana sana sana, na tuko pamoja nao, hatuna cha kuwalipa kusema la haki.
Dunia huadhimisha siku ya figo duniani kila ifikapo Machi tarehe 10, na leo katika maadhimisho hayo tumeyafanya katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, ambapo kauli mbiu afya ya figo kwa wote. Nikiripoti kutoka Mnazi Mmoja, ni mimi Hamid Omar.